Assalamu alaikum wa Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Saidi na mraibu anayepata nafuu. Huwa nafurahia upataji nafuu wangu. Saidi recovering drug user. I always very, very gratitude. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naweza nikajitoa mbele ya jamii nikasema mimi ni mtu ambaye nilikuwa natumia na nimeachana matumizi na nafurahia maisha ya kuishi kama vile watu wengine wanavyoishi without any fear. Na hii ni jumbe kwa jamii ambayo wali experience kama mimi, ambao wanaishi vizuri, waseme kwa jamii ili Watanzania wajue nini kinaendelea katika eneo la upataji nafuu bila kutengeneza mazingira ya kuwanyanyapaa. Shukrani kama kawaida ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mheshimiwa Rais na timu yake yote. Maana makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tuna shukrani nyingine za kiutekelezaji na kiusimamizi kwa Kamishna General ndugu yetu Lyimo. Kamishna, tuko na wewe na tunaendelea kuishi bila kutumia na tutaendelea kuzuia kwa maana ya kutoa elimu. Alright. Hapa leo niko na mwenzangu. Niambie brother, moja gonga gonga tano kwa. Huyu ni my brother, tulikuwa very vijana kipindi hicho. 90s tuliingia wote, lakini leo hii baada ya mimi kupata nafuu tukamuona kwenye maeneo, tukampa ujumbe na leo atatuambia kwa uchache anaishi safi bila matumizi na mambo ni mazuri. Hebu niambie jina lako, taja mati namba yako, afu tuendelee.
Mimi Bakari Isa Majata.
Anaitwa Bakari Isa Majata. Kwa sauti baba, tujipendelee.
Bakari Isa Majata.
Mati namba ngapi?
Mati 193.
Ni mati namba 193, wale wa mwanzo mwanzo wakati tunaanza huduma hapa Tanga. Hebu niambie sasa hivi umemaliza tiba?
Namaliza tiba, niko vizuri na nafanya shughuli zangu vizuri na biashara zangu.
Haya ndio ninawaambia. Ameshamaliza kituo cha mati matibabu ya mati, lakini hapa amekuja asasi leo hii kufanya kitu kinaitwa mwendelezo wa huduma yake au mwendelezo wa tiba, kwa sababu ameshamaliza. Lakini nzuri zaidi kama ninavyosema, amerudi kwenye jamii, familia inamsikiliza na anafanya shughuli zake na ameshakuwa mzalishaji mali. Kwa hiyo tusisite kusema ili eneo. Hebu niambie goli lako liko wapi, unafanya shughuli gani?
Mimi goli langu liko Mgandini.
Na unafanya shughuli gani?
Mimi ninauza, ni mfanya biashara mjasiriamali mdogo mdogo.
Yeye goli lake liko kwenye soko la Mgandini pale halmashauri ya jiji la Tanga, na ni mjasiriamali anafanya biashara ndogo ndogo. Hapa tunazungumzia kitu kinaitwa recovering capital. Maana yake yeye mwenyewe amejitambua, ameweza kujiwezesha. Niambie mwanangu, familia inakuchukuliaje?
Familia yenyewe inanitolea macho
Yaani familia yenyewe inamtolea macho, ishamuona yeye mtu muhimu. Kwa hiyo familia zingine zifanye hivyo hivyo. Hii ni kitu kinaitwa recovering capital, lakini kuna kitu kinaitwa maintenance. Leo kaja hapa anaongea na mimi ni one on one session, tunafurahia maisha bila kutumia. Tushakwenda kwenye maeneo ya watalishi pamoja, tushakwenda majela pamoja kipindi utumiaji na wakati tupo very young, na umri mdogo, lakini leo hii tunaishi bila kutumia. Kwa hiyo ndugu zangu na wasii waraibu wanaopata nafuu, tuseme kwa jamii, tuoneshe juhudi za serikali, lakini tuoneshe juhudi zetu binafsi kwenye kuishi bila kutumia, yani recovery, ili jamii itambue recovery inawezekana. Unaweza ukaona mimi nilikuwa na miaka 16, hapa nilikuwa active drug users, lakini leo hii mimi niko ofisini naendeleza shughuli zangu kama mkurugenzi mtendaji, lakini nawasaidia wenzangu, na kama unavyomuona ndugu yangu hapa Majata. Hii inawezekana na si kwa yoyote, ni kwetu sisi na jamii inayotuzunguka. Sisi ni mabalozi wa kutoa elimu dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana wetu wasitumie na wasijihusishe na biashara, lakini tunawaibua wenzetu na kuwaingiza kwenye tiba, na mwisho wa siku wanaenda kuwa wazalishaji mali kwenye jamii kama mimi na ndugu yangu Majata. Big up sana.
sasa.